Mabadiliko hayo, kuna maeneo takriban 12 ambayo yameguswa na kufanyiwa mabadiliko katika sheria ya ZSSF.
Hayo yameelezwa na ofisa sheria wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ndugu Ramadhan Juma wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika mafunzo ya kuwajengea uelewa wa wafanyakazi hao na mabadiliko yanayofanywa na mfuko huo.
Mfuko wetu takriban una uhai wa sasa hivi wa miaka 19 tokea kuanzishwa kwake Julai mwaka 98. Katika utendaji wake wa shughuli za kila siku, kwa mujibu wa sheria ile ile, inatakiwa mfuko ule ufanyiwe tathmini ya uhai wake kila baada ya miaka 3 ili kuweza kuona ule uendelevu wa mfuko kweli upo ama unakabiliwa na changamoto gani kubwa ambazo kama hazitatafutiwa suluhisho inaweza ikapelekea labda mfuko ule usifanye kazi vizuri. Hiyo ndio lengo la tathmini.
Amefahamisha kuwa katika ufanyaji wa tathmini, mfuko huo umefanikiwa kufanya marekebisho kadhaa yaliyopelekea mwezi Novemba mwaka jana Baraza la Wawakilishi kupitisha sheria ya marekebisho ya mwaka 2015 kwa baadhi ya vifungu vya mfuko huo. Ndugu Juma amefahamisha kuwa marekebisho hayo yana lengo la kukabiliana na changamoto kadhaa likiwemo suala la kuongeza malipo kwa wanachama wake kulingana na kupanda kwa hali ya maisha. Mapema, afisa utumishi afisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndugu Silima Juma Khamis amewataka wafanyakazi hao kuwa mabalozi wazuri wa kuwafahamisha wenzao umuhimu na faida ya mafunzo hayo. Nao washiriki wa mafunzo hayo waliweza kupata fursa ya kuchangia masuala mbalimbali na baadaye kupata ufafanuzi ambao ulitolewa na afisa kutoka katika mfuko huo.
Sheria hii tunatarajia itaanza kutumika mapema kabisa kuanzia Julai 1 mwaka huu, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha na Uchumi, kwa sheria ya mabadiliko ya mfuko wa hifadhi ya jamii imebadilika, mambo ya pension na vinua mgongo.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.